Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba Mwenyezi na Mungu mwenye rehema, asante kwa wema na baraka zako tele ambazo Bwana unazikusudia katikati yetu. Asante kwa ajili ya tarehe na siku hii ya leo ambapo Bwana wewe peke yako ndio Mungu uliyedhihirisha na kutuweka katika nchi hii na ukatuweka katika dunia hii kwa ajili ya kusudi lako maalum. Tupatie Mungu kibali cha kusikiliza maneno yako matakatifu, tuweze kuishi maisha matakatifu na kuweza kutafakari wewe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Siku ya leo tuko katika wiki lenye wazo kuu ulisemalo kushinda ulimwengu. Kushinda ulimwengu. Na tukaona ya kwamba katika Injili ambayo tumeisoma ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 14 mstari ule wa kwanza ambao unasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Na maneno haya Yesu Kristo alikuwa anazungumza na wanafunzi wake, na Tomaso akamuuliza Yesu Kristo, tuonyeshe njia, baada ya kumsikiliza kwa muda mrefu maneno mengi ambayo Yesu Kristo alizungumza, na akamwambia basi tuonyeshe njia. Na tukaona kumbe kuna uhitaji wa kuonyeshwa njia katika maisha yetu. Katika kila jambo ambalo tunalifanya upo uhitaji mkubwa wa Kristo yeye kuwa njia katikati yetu. Na tunaona Yesu Kristo kabla hajasema na kujitambulisha na kusema ya kwamba yeye ndiye njia ya kweli na uzima, cha kwanza alizungumza nao na kuambia msifadhaike. Sasa tuna mafadhaiko ya aina nyingi katika maisha yetu. Mfadhaiko ni jambo ambalo linampata mtu kukosa amani, kukosa furaha, kufadhaika. Hajui atakavyoweza kutoka katika jambo fulani katika maisha yake. Anawaza, anakuwa katika msononeko. Na tunaona neno hili ambalo linatoka katika kitabu cha Yeremia. Yeremia yeye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alikuwa anatabiri mambo mengi katika maisha yake. Na Yeremia anapata nafasi na kumweleza mfalme wa Yuda ya kwamba Yuda atatekwa na mfalme wa Babeli. Mfalme akaghadhibika, akakasirika. Kwa nini? Kwa nini unaniambia mimi mfalme wa Yuda kwamba nitatekwa na mfalme wa Babeli? Akamchukua Yeremia na kumuingiza katika gereza. Alipomuingiza katika gereza, Yeremia alipitia katika mifadhaiko mikubwa katika maisha yake. Alipitia katika sonono nzito katika maisha yake, akafikia hatua hajui atakachokifanya. Kwa sababu katika utumishi wake Yeremia aliishi maisha matakatifu akitabiri na akieleza watu kuhusu habari ya ufalme wa Mungu na kuhusu habari ya tabiri mbalimbali, na watu walikuwa wakiinuka na kumwambia, wewe Yeremia unajifanya tu, wala sio mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ilifikia hatua aliingia katika kukosa amani katika maisha yake, aliingia kukosa furaha katika maisha yake, kwamba Mungu umeniita katika huduma hii, lakini sina furaha na huduma yako. Na hilo inaweza likakupata hata wewe katika maisha yako. Mifadhaiko inaweza ikaonekana katika maisha yako. Maana nyingine ya mfadhaiko ni kama kupata msononeko, sonono inaonekana ndani ya maisha yako. Unaona, unaosababishwa na mtu au vitu ama watu ambao wanakuzunguka, wanaweza wakakusababishia mifadhaiko katika maisha yako. Kamusi inafafanua kuhusu habari ya mfadhaiko kwa tafsiri fupi tu ambayo inasema ni majaribu ya kimwili au ya kiakili au ya kihisia au ya mvutano ndani yako. Huyu anasema hauwezi kufanikiwa, huyu anasema umekosa kazi, huyu anasema wewe huwezi kuolewa, huyu anasema. Hiyo mifadhaiko, hiyo maneno na majibu, misukumo inaweza ikainuka ndani yako, inasababisha mifadhaiko. Na mifadhaiko kisaikolojia inakuondolea wewe nguvu ya kuwa katika uwepo wa Mungu, nguvu ya kusimama katika uwepo wa Mungu. Ule ujasiri unaondoka, unasimama kama Yeremia, unahubiri Injili, watu wanasema huyu muongo tu, mnafiki, lakini moyo wako unajua ni Mungu wa namna gani unamtumikia. Mifadhaiko inaweza ikaingia kwako kwa namna nyingi na mbalimbali. Ni majaribu ya kimwili nimesema, au majaribu ya kiakili nimesema, au kihisia, au mvutano ambao unaonekana ndani yako ambao unaleta mfadhaiko. Mfadhaiko tumeona ya kwamba kumbe ni jaribu pia la kimwili. Tunaona kabisa ya kwamba kumbe Yeremia alipitia mifadhaiko hii, na mifadhaiko hii inaweza ikawa ya aina mbalimbali.
Pia inaweza ikawa Biblia inatuambia katika maandiko, msifadhaike mioyoni mwenu, msifadhaike mioyoni mwenu. Hawa Yesu Kristo alijua kabisa kwamba hawa wanafunzi nimekaa nao kwa miaka mingi, kwa muda mrefu, na sasa ninakwenda kuwaacha, ninakwenda kufa, nitawaachaje katika maisha haya? Lazima wataingia katika mifadhaiko, na ndio maana akasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na imani yako inaweza ikawa kwa Kristo, lakini kwa mifadhaiko unayoipitia inakuondoa katika imani. Unashangaa unamwamini Mungu katika ndoa yako, mifadhaiko inaingia katika ndoa yako na maisha yanakuwa ni magumu, unaanza kumwacha Mungu. Mifadhaiko inaweza ikaingia katika ofisi yako. Kuna vitu vinapitia katika maisha yako ofisini, umepandishwa cheo, wengine wanakusema vibaya, wengine wanainuka na kukutukana. Hiyo ni mafadhaiko inaweza ikaingia katika maisha yako. Lakini mifadhaiko mingine inaweza ikaingia katika maisha yako kwa namna ya kifedha. Unaamka kila siku asubuhi, unakwenda kutafuta fedha, fedha ambayo haijai ndani yako. Ghafla siku zinaenda na unazidi kutamani zaidi na zaidi, unaona haziendelei wala upati tena vile ulivyotamani kupata. Mifadhaiko, kwa sababu moyo mwanadamu unapotarajia kitu ukachelewa kukipata, moyo wa mtu huugua. Kule kuugua ndipo kwenye mifadhaiko. Na tunaona katika hili Yesu Kristo anatueleza mambo mengi mazuri. Sababu moja ya kawaida ya mfadhaiko ya kifedha, tunaweza tukaangalia, tunafadhaika juu ya fedha kwa sababu hatuonekani kihisia kwamba kamwe hizo fedha zimetosha katika maisha yetu. Kila siku unatamani kuongeza, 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 na mwisho wa siku unatamani milioni 10, unashangaa unakosa kupata ile milioni 10. Mifadhaiko inaanza kukuingia na unakata tamaa ndani yako. Lakini jambo la pili, tuna wasiwasi juu ya uwezekano wa kupata fedha kesho. Wasiwasi unaonekana ndani yetu, jinsi ya kulipa bili, jinsi ya kulipa ada za watoto, ishu ya kulipa ada bili za maji, ishu ya kulipa bili za umeme, na wengine mpaka tunaiba hela kwa sababu hatupendi kutafuta kwa Mungu na Mungu atuonyeshe njia iliyokuwa sahihi. Wengi huishi na kufikia hatua na kuishia katika madeni. Kakopa kwenye benki hii, kakopa pale, kakopa juzi, kakopa kesho, imimradi kuziba zile. Ghafla mifadhaiko inaingia. Na hiyo kwamba tunaona kabisa ya kwamba njia ni ipi tuweze kuishi katika hali ya kukwepa mifadhaiko. Tunaangamizwa na vitu vya kimwili. Tumezungumza kuhusu habari ya mifadhaiko ya kihisia, mifadhaiko ya kimwili. Miili yetu inapitia hatua, tunakata tamaa, inauma kwamba na hivyo tunafadhaika juu ya kudumisha mtindo wa maisha yetu. Baadhi wanafadhaika juu ya fedha kwa sababu hawamwamini Mungu tena. Walikuwa wakimwamini Mungu mwanzo, wakati wanatafuta kazi, ghafla wamepata kazi, hawapati kile wanachokitamani, wanamwacha Mungu. Lakini Yesu akasema, kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, mwili zaidi ya mavazi? Maisha ni muhimu kuliko hicho unachokitafuta. Ukishajifadhaisha ndani ya moyo wako, je, unakipata hicho unachokifadhaikia? Ni swali dogo ambalo nataka nikuulize. Unafadhaika kwamba ninatamani kupata hela kesho baadaye. Haya, imefika hiyo baadaye, haujaipata. Kinachokufanya uendelee kuwaza na kujistress ni nini? Zaidi tunaona ya kwamba Mungu anatuambia zaidi ya kwa sababu hiyo nawaambieni msisumbukie maisha yenu. Anapozungumzia kuhusu habari msisumbukie maisha yenu, haina maana ya kwamba msitafute fedha, tafuteni, lakini msisumbukie, kwa sababu anajua yeye ndiye mtoaji tosha. Anatamani sisi tuweke tumaini kwake katika maisha yetu. Miili yenu mvae nini au mnywe nini? Aisha anasema maisha je ni zaidi, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Ni yupi kwenu, anatuuliza, ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake? Yaani wewe ni mfupi au mrefu, unasema natamani nijipunguze kimo changu.
Kwa sababu ninaona watu wananisema na ufupi wangu, labda nijiongeze kimo changu. Je, uliwahi kujifikiria na kujiongeza hicho kimo? Hauwezi. Kama huwezi, jua kuna kipindi ambacho kitafikia hautoweza kufika katika ile level unaoifikia kutamani kuifika. Unapaswa kukubali na kumrudia Mungu. Mifadhaiko haiwezi tena kuonekana ndani yako kwa sababu umeweka tumaini lako kwa Mungu aliye hai. Katika Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 25 anazungumza kuhusu habari ya kitu kwamba msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini. Ni kweli kwamba tunatakiwa kuwa na wasimamizi wazuri wa fedha, kukimu familia zetu. Ukisoma Timotheo sura ile ya 5, Timotheo wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 8, lakini hatupaswi kamwe kusahau kuwa Mungu ndiye mtoaji. Tunapaswa kuishi katika hiyo. Ikiwa sisi tu watu wake, tuwahitaji, hatupaswi kuogopa tena ya kwamba kesho itakuwaje. Zaidi ya sana ni kwamba tunapaswa kuweka matumaini yetu Mungu aliye hai. Nipende kukusaidia ndugu yangu ambaye unanisikiliza asubuhi ya leo. Sababu moja ya kawaida ya kifedha, tunafadhaika kwa sababu hatuna uwezo wa kumwamini Mungu tena. Maisha yetu yamepoteza ule ubora wa kimungu tena. Tamaa za kimwili huongoza kwa mifadhaiko isiyoepukika kwa sababu tunapotafuta vitu vya duniani tumeanguka kwa udanganyifu na utajiri ambao tunatamani kuupata. Lakini Mungu bado ni mwaminifu. Ndugu yangu, haupaswi kukata tamaa. Katika kitabu cha Mithali sura ile ya 3 mstari wa 5 anasema, inatuambia mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako. Upaswi kutegemea akili zako, maana maandiko yanatuambia, tumesoma pale ya kwamba katika maandiko anasema mimi nitakuonyesha njia utakayoiendea. Na hapa anatuambia msifadhaike mioyoni mwenu. Hapa anatuambia mtumainini Mungu Bwana kwa moyo wako wote. Ukimtumaini Mungu kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote na kwa moyo wako wote, ukimtumaini yeye, Mungu ni njia ya kweli na uzima, kama alivyojitambulisha katika wazo kuu hili la kwamba kuushinda ulimwengu, namna pekee ya kuushinda ulimwengu ni kuishi maisha ya kumtanguliza Mungu aliye hai. Kristo alibariki neno lake. Natamani tuombe na wewe uliokata tamaa katika Ijumaa hii ya leo, uliokata tamaa katika wiki hili ambalo linatuongoza katika wazo kuu la namna ya kuushinda ulimwengu. Namna pekee ya kuushinda ulimwengu ni kumwamini Kristo, ni kupita katika njia ya Kikristo na kumtumaini yeye na kumtamani Mungu aliye hai. Maana mtumaini Bwana kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, hakuna lisilowezekana. Mifadhaiko yote unayoipitia, mtumaini Bwana. Kukata kwako kote, kukata tamaa kote uliko unakopitia, mtumaini Mungu. Mungu ndiye mwisho wa matatizo yako. Kristo alibariki neno lake. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa mbingu na nchi, asante kwa wema na uaminifu wako ambao Bwana umeukusudia katikati yetu. Asante kwa ajili ya nguvu ambazo Mungu umeziachilia ndani yetu, e Mfalme wa mbingu na nchi. Pale hata pale tulipohisi mifadhaiko ndani yetu, tulipohisi kukata tamaa, tulipohisi misononeko, msonono ambazo Mungu zimeinuka ndani yetu, wewe Mungu bado ulituonyesha ya kwamba wewe ndiye njia ya kweli na uzima. Na Tomaso, kwa sababu ya sonono na mawazo ambayo Mungu pengine alikuwa anayapitia, akatuambia Bwana, tuonyeshe njia basi. Na Mungu, tunakuja mbele ya madhabahu yako, e Mfalme wa mbingu na nchi, tuonyeshe njia ya kweli ambayo Mungu tunaweza tukawa tunaiendea. Tuonyeshe njia ya kuweza kuishi maisha matakatifu. Tuonyeshe njia ya kuweza kuishi na kuonekana katika kusudi lako ambalo Mungu umelikusudia, katika jina lako Yesu Kristo. Inawezekana Bwana mtumishi wako huyu anapitia katika magumu, inawezekana katika magonjwa, inawezekana katika hali yoyote ile, Mfalme wa mbingu na nchi, pengine yuko na mgonjwa saa hii. Mungu, tunaomba Bwana ukamguse, gusa afya yake, gusa watoto wake, gusa familia yake, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaomba na kuamini kabisa ya kwamba wewe ni Mungu usiyeshindwa na lolote. Na Bwana, katika jina lako na Kristo tubariki na uendelee kutuinua, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen.